Hujambo na karibu katika dondoo za magazeti ya leo Septemba 15 mwaka 2021, ambapo Mudisha TV leo tutakuletea magazeti haya ama dondoo hizi kama zilivyoandikwa na makampuni mbalimbali ya magazeti. Kwa asubuhi ya leo nalikamata gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni masharti ya machinga. Ni kuhusu agizo la Samia watoa matakwa yao wakitaka ufumbuzi. Ni dondoo hizo. Lakini mara C madc waanza harakati, RA waelekeza kuhusu vitambulisho. Ni habari iliyopo katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza kabisa hapa. Lakini habari nyingine ni ile ya Samia, sensa itatoa mwelekeo mpya wa sera ya makazi. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine ni Boaz Kingai kizimbani kesi ya Mbowe. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine ni ile ya changamoto zinawasubiri mawaziri wapya. Ni habari hiyo ambayo inaeleza kuwa kuna changamoto ambazo mawaziri wapya walioteuliwa hivi karibuni wataweza kukumbana nazo au kukabiliana nazo. Tukiachana na habari hiyo sasa, najielekeza kukamata gazeti la Jamvi la Habari. Rais Samia aeleza umuhimu wa sensa. Yeye anasema kwamba itasaidia utekelezaji wa mipango ya serikali, kutambua idadi ya watu na shughuli zao, itasaidia serikali kujipanga vyema katika upangaji wa rasilimali, lakini pia ataka sensa ifanyike kwa ufanisi kwa kuzingatia muda na gharama nafuu. Ni habari hiyo ya Rais Samia akieleza namna sensa itakavyokuwa. Lakini pia kuna habari hapa ya Chongolo kuanza ziara kukagua utekelezaji ilani mikoa ya kusini. Ni katibu mkuu wa CCM Chongolo ambaye hivi sasa ataanza ziara katika mikoa minne kusini mwa Tanzania. Na habari nyingine hapa ni Ujerumani yatoa bilioni 64 kusaidia miradi ya uhifadhi. Ni habari hiyo ambayo iko katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Jamvi la Habari. Sasa nalikamata gazeti la Majira. Habari kubwa katika ukurasa wa kwanza ni kesi ambayo yaingia katika mvuto mwingine. Wanasheria waeleza sababu za kasi ya kesi hiyo, kupunguza hisia ya wengi, kutawaliwa na aina tano za mvutano. Wanashauri namna ya kuwezesha wengi kufuatilia. Ni ukurasa wa kwanza katika gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine ni ile ya Dr. Kijaji, tuko hapa kuwatumikia wananchi. Ni habari iliyoko katika gazeti la Majira. Habari nyingine ni Samia aanika chanzo cha fedha za sensa mwaka 2022. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika gazeti la Majira. Nikiachana gazeti hilo la Majira, sasa nalikamata gazeti la Habari Leo. Habari kubwa hapa ni Samia ataka ufanisi gharama nafuu sensa, iko katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ni BOT kwa maana ya Benki Kuu ya Tanzania. Uchumi utaendelea kuimarika bara visiwani. Ni habari hiyo njema kabisa. Lakini habari nyingine ni ununuzi wa mahindi kuanza na tani 90,000 mikoa 9 hapa nchini. Ni ununuzi wa mahindi, habari njema kabisa hiyo. Lakini pia mikoa yaanza kupanga machinga. Ni agizo lililotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na wamachinga na namna watakavyoweza kufanya kazi zao hizo. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo ni Majaliwa ataka zuio kamba vifungashio vya plastic. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo. Naam, nikiachana gazeti hilo la Habari Leo, sasa najielekeza katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo ambalo limeandika katika siku hii ya leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti ni Simba mziki wetu mnene, wanasema wanamsimbazi hao. Wanasema washindi tena, waahidi show ya kibabe, Mazembe yaja na booster zote. Ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti.
Gazeti pendwa la michezo. Lakini habari kwa wanayanga hapa inasema kwamba Kaseke Bugalo wapewa kazi, rekodi tatu kuibeba Yanga. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa na wanajangwani hiyo, kwa maana ya Yanga Sports Club, habari ya Yanga hiyo. Ishu ya Gomez iko hivi, ni habari iliyopo katika gazeti hili la Mwanasport. Kwa habari zaidi utaweza kuipata katika gazeti hili. Na Mtibwa ni Kaze na Amok, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwanasport. Lakini habari nyingine ni mgao wa mkwanja mabingwa Ulaya. Ni habari hiyo ambayo ukitaka kupata kwa undani zaidi utaangalia ama utaisoma katika gazeti la Mwanasport. Habari nyingine ya kimichezo iliyopo katika gazeti hili la Majira ukurasa wa nyuma kabisa ni ile iliyoandikwa Gomez wenzake wachekelea, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine, Aveva kuendelea kujitetea Septemba 22. Habari nyingine ya michezo katika gazeti la Jamvi la Habari ni wana Yanga watakiwa kupuuza taarifa za Kizandik, ni habari hiyo. Ni zile zilizodai kuwa kocha Nabi kupewa mechi mbili akishindwa safari. Ni habari iliyoandika katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kabisa. Lakini pia kuna habari inasema kwamba Kalaba kuiongoza TP Mazembe Simba Day. Ndiyo, ni habari iliyoandikwa katika gazeti hilo la Jamvi la Habari, habari ya kimichezo hapa. Naam, habari nyingine iliyoandika ya kimichezo hapa ni ile iliyopo katika gazeti la Nipashe, habari ukurasa wa nyuma kabisa hapa umeandika Rivers United yaitisha Yanga kufia Nigeria. Naam, ni habari hiyo iliyoandikwa katika gazeti hilo la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa. Habari nyingine ya michezo katika gazeti la Habari Leo ni TP Mazembe yataja 23 kuivaa Simba. Ni habari hiyo, ukitaka kusoma kwa undani zaidi basi utaiona katika gazeti hili la Habari Leo. Yanga kuifuatilia Rivers United Ijumaa, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo. Na mpenzi mtazamaji wa Mudisha TV, hadi kufikia hapo sina la ziada katika dondoo hii za magazeti niliyokusomea kwa asubuhi ya leo Septemba 15 mwaka 2021. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Kwa heri.